Leo nataka kuongea na madereva wetu mashujaa wa malori. Leo nataka kugusa jambo ambalo linagusa maisha yetu moja kwa moja, jambo ambalo linaweza kuwa tofauti kati ya kufika salama na kutokufika kabisa. Hapa nazungumzia uchovu wa madereva wa malori. Fikiria, barabara ndefu, mizigo mizito, saa nyingi za kuendesha bila kupumzika. Macho yamekauka, kope zimekuwa nzito, akili inaanza kucheza na unaanza kuona vitu visivyokuwepo. Au hata mbaya zaidi, unajikuta umelala kwa sekunde chache tu na gari limepoteza mwelekeo. Hivyo ndivyo hali halisi ya uchovu kwa dereva wa lori, na ni hali hatari mno. Ndugu zangu madereva, tunajua changamoto zenu. Tunafahamu shinikizo la kufikisha mizigo kwa wakati. Tunajua umuhimu wa safari kwa ajira yenu na uchumi wa nchi. Lakini hebu tujiulize, je, inafaa kuhatarisha maisha yetu na ya wengine kwa sababu ya shinikizo la muda au pesa? Uchovu sio tu na kufanya ujisikie usingizi. Unadhoofisha uwezo wako wa kufanya maamuzi sahihi na unapunguza kasi ya miitikio yako. Unaharibu uwezo wako wa kuona vizuri na unakufanya ushinde kukabiliana na hali ya hatari barabarani. Ni sawa na kuendesha gari ukiwa umekunywa pombe. Sasa tuangalie madhara ya uchovu kwa madereva malori. Ya kwanza kabisa ni ajali mbaya, na hii ndilo tishio kubwa. Ajali zinazosababishwa na uchovu mara nyingi huwa mbaya, zikihusisha magari mengi na kuleta vifo na majeraha makubwa. Kingine ni kupoteza kazi, sababu kampuni nyingi hazitaki kuhatarisha sifa zao au maisha ya watu. Dereva anayepatikana akifanya uzembe kutokana na uchovu anaweza kupoteza kazi yake. Kingine ni matatizo ya afya. Uchovu wa kudumu unaweza kusababisha matatizo ya moyo, shinikizo la damu na hata unene kupita kiasi. Na cha mwisho ni stresi na wasiwasi. Shinikizo la kufanya kazi ukiwa umechoka linaweza kusababisha stresi na wasiwasi mkubwa. Sasa tufanye nini? Cha kwanza, hakikisha unapumzika vya kutosha. Hii halina mjadala. Panga safari zako ili uweze kupata usingizi wa kutosha angalau masaa 7 mpaka 8 kabla ya kuanza kuendesha na wakati wa safari ndefu. Usijaribu kuokoa muda wa kukosa usingizi. Cha pili, tumia vituo vya kupumzika. Ukijisikia kuchoka, simama. Kuna vituo vingi vya kupumzika kando ya barabara. Lala kidogo, nyosha miguu, kunywa maji, fanya chochote kitakachokurudishia nguvu. Bora ufike umechelewa kidogo kuliko kutokufika kabisa. Cha tatu, kula na kunywa vizuri. Epuka vyakula vizito vinavyokulemea kukuletea usingizi. Kunywa maji mengi na epuka vinywaji vyenye kafeini nyingi sana, kwani vinaweza kukufanya ujisikie mchovu zaidi baadaye. Kitu cha nne, kuwa makini na dawa. Dawa zingine zinaweza kusababisha usingizi, na soma maelekezo ya dawa kabla ya kutumia, na kama una shaka muone daktari wako. Kitu cha tano, jua mipaka yako. Usijilazimishe kuendesha ukiwa umechoka sana. Mwambie mwajiri wako au wateja wako mapema kama unahitaji muda wa ziada kupumzika. Maisha ni muhimu kuliko ratiba yoyote. Na kitu cha mwisho ni kwa kampuni za usafirishaji. Na wasi, wekeni mifumo inayowaruhusu madereva wenu kupumzika vya kutosha. Usishinikize madereva wenu waendeshe zaidi ya uwezo wao. Fikirieni kuhusu usalama kwanza na faida inafuata. Ndugu zangu madereva, wewe ni nguzo muhimu ya uchumi wetu. Unahitaji kuheshimiwa, kuthaminiwa na kulindwa. Na jambo la kwanza ni kujilinda wewe mwenyewe. Ukichoka, simama, usihatarishe maisha yako na ya wengine. Tukumbuke, safari salama huanza na dereva aliye macho na mwenye afya njema. Fikiria kuhusu familia yako inayokusubiria nyumbani. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tafadhali share ujumbe huu muhimu.